Kuna vitu nilikuwa naenda kuchukua, basi tunaweza tukarudi.
Mi haina shida bana, angalau nimekuona, naweza kukwambia ni kipi kinachonisibu. Monalisa, mume wangu kashajua kwamba mimi ni mjamzito na kashashuku kwamba ujauzito sio wa kwake, na nilipomwambia kwamba mimi ni mjamzito aliweza kukasirika sana na kuondoka.
Sasa kwa nini mume wako ashuku huyo ujauzito? Ina maana mume wako ana matatizo ya kutokuzaa?
Hapana Monalisa, hakuna kitu kama na hicho. Mimi ninachojua ni kwamba mume wangu ni mzima wa afya.
Suzi, mimi sioni kinachokupa wasiwasi. Unachotakiwa kufanya wewe, endelea kukazana kumwambia kwamba huyo ujauzito ni wa kwake, na kwa sasa unatakiwa upambane, usijifanye mnyonge. Ukijifanya mnyonge, atakushitukia na atajua wazi sasa kwamba huyo ujauzito sio wa kwake. Kwa sasa hiyo ndoa usiipoteze, maana ukija kuipoteza sidhani kama utakuja kuipata tena. Na hata huyo Tony sidhani kama ana uwezo wa kulea mimba hiyo.
Sawa Monalisa, nimekuelewa na sina mashaka yoyote kuhusu Tony, kwa sababu Tony tumeshaongea kuhusu hilo na tukalimaliza. Ila mtu ambaye anayenipa wasiwasi kwa sasa ni mume wangu tu, kwa sababu nahisi jambo hili hakulipokea kwa furaha.
Suzi, kwa sasa hutakiwi kumwingiza Tony kwa haya. Unachotakiwa kufanya wewe, endelea kumwaminisha mume wako kwamba ujauzito ni wa kwake.
Sawa, nimekuelewa Monalisa, talitendea kazi hili.
Sio utajaribu Suzi, unachotakiwa ni ufanye kweli.
Asante, nimekuelewa. Kwa hiyo mimi naondoka.
Haya, safari njema.
Inakuwaje?
Shwari, kwani vipi?
Kama sielewi kabisa, mambo yamekuwa mazito kwangu. Sasa hivi najihisi kwamba nina mzigo mzito tena mkubwa sana kichwani mwangu.
Sasa Tambwe, mimi ninavyokuzuiaga ni mtu ambaye unaongea direct, lakini leo ni kama unazunguka zunguka, kwani kulikoni?
Mwanangu, nina maumivu makali sana ndani ya moyo wangu, hadi najiuliza labda niweze kuonyesha uso wangu maumivu ninayoyapitia ndani mwangu. Naona hakuna mtu hata mmoja anaweza akanionea huruma na kunisaidia. Ule uaminifu niliojenga kwa muda mrefu sasa hivi kwangu umegeuka bure.
Maneno yako yamebeba ujumbe mzito sana, lakini hadi sasa hivi umeshindwa kufungua ujumbe huo. Sasa mimi nitakuelewa vipi? Naomba uniweke wazi. Siku zote mimi huwa kimbilio langu ni kwako, lakini na wewe pia unapoanza kunikwepa kimaneno, kwa kweli siwezi nikakupata mwenyewe, unajua.
Moses, najua maumivu ya kupenda umeshawahi kuyasikia, na najua siku zote hakuna maumivu makali kama kumwamini mtu alafu mwisho wa siku kaja kuonesha uaminifu uliompa ukuwa na thamani mbele yake. Ninayoyapitia sasa hivi naanza kujihisi labda ni ndoto au nizungumze ni kitu gani ninachokiona kwenye macho yangu, nashindwa kuamini. Yaani huwezi kuamini, mke wangu ni mjamzito. Najiuliza ni aje anaweza akachukua ujauzito Kwa hali kama hii? Nashindwa kuelewa.
Sasa mkeo ni mjamzito, nyinyi ni wanandoa, kwani hali gani ambayo unaizungumzia pendeza kamziwe asichukue ujauzito? Hilo ni kawaida, ni jambo la kufurahia. Siku zote matunda ya ndoa ni watoto, na yeye tayari hivi ni mjamzito. Hilo ni jambo ambalo unapaswa kulifurahia na sio kuwa na huzuni kama anavyokuona kwa wakati huu.
Moses, siku zote ndoa ina siri kubwa, na kama usije ukalinganisha mahusiano ya kimapenzi na ndoa ya watu wawili waliofunga pingu za maisha, ni vitu viwili tofauti. Ikiwa kweli yeye ni mjamzito na anaamini kabisa ujauzito ule unanihusu mimi, kwa nini alihofia kuniambia ukweli kabla sijaligundua? Moses, ni kweli kuna mambo mengi sana ambayo huyajui. Sasa leo nataka nikwambie kitu. Utakuja kutoka kwenye giza na nitakuweka kwenye mwanga ili upate kujua ya kwamba mimi Tambwe sihusiki na ujauzito huyo.
Twende tukaogelee.
Nifa, hivi unaelewa unachokifanya? Kumbuka hapa ni nyumbani kwenu.
Ndiyo, mimi nafahamu hapa ni nyumbani kwetu. Kumbuka mimi sio mtoto mdogo, na kama nimekuita hapa ni kwa sababu mama hayupo na atakuja jioni.
Sawa Nifa, lakini kumbuka najiweka kwenye hatari kubwa sana. Kama vipi mama akinikuta hapa nyumbani?
Tony, tuachane na hayo, nisikilize ninachotaka kukwambia, na kitu ambacho nitakwambia kisikuumize hata kidogo.
Ah, hapo ndo nimekuelewa. Kwa hiyo uliona mama yako hayupo, ukaamua kuniita hapa nyumbani kwenu upate kuniumizia hapa nyumbani kwenu. Nifa, kwa nini kuja kuniambia kwa nyumbani kwetu upate kuniumizia huko, lakini sio hapa nyumbani kwenu?
Tony, kuna muda kwenye maisha tunalazimika kuachana na vile vitu ambavyo tunavyovipenda kwa sababu ya nyakati tulizomo, na sio kwamba moyo wetu huwa unapenda.
Najua ndio hali halisi ya maisha, lakini inatubidi tupende tulivyo navyo, kwa sababu ndivyo vinavyotustahili. Ila wewe mwenzangu, sijui unamaanisha nini
Ni muda mrefu mimi nawe tumekutana na tulijenga mahusiano yenye kupendeza, lakini kwa sasa hivi na inatubidi tuyavike kikomo.
ukiwa unamaanisha mimi na wewe tuachane.
Ndiyo, najua inauma, hata pia na mimi naumia, lakini inanibidi akili yangu ifikirie masomo na hali yangu ni muheshimu mama yangu. Najua ni ngumu kulipokea, ila naomba.
Hakuna sababu sio kosa kwa nini, na sina budi ya kuuliza kwa nini, maana nimeshajua sababu. Unayoongea wewe hayatoki moyoni mwako. Nifa, nafahamu fika kwamba unayoongea ni kwa sababu ya mamako mzazi, ila tambua kitu kimoja, nakupenda sana na kamwe sintokusahau. Na kaa ukijua Akilini mwangu sitozifuta kumbukumbu zako, na moyoni mwangu nitakubeba siku zote. Nakupenda sana Nifa.
Ndio hivyo Shem. Unajua kuna muda mwingine moyo hauwezi kuendelea kuforce mahali ambapo si sahihi. Ndio kwa maana ni bora haya mambo niachane nayo kuliko kuendelea kuishi kwenye haya maumivu. Nimeona ni bora niachane na ndugu yako. Kwa kweli ndugu yako mimi nilimpenda sana, kuliko kuendelea kuteseka kwenye penzi hili, ni bora tu nikaacha.
Shemu, kwanza pole sana. Najua maumivu yenyewe napitia kwa sasa. Napitia hali ngumu kwa sababu ya mapenzi, kutokana na mtu uliyempenda kwa moyo wako wote, lakini akaja kukugeuka. Kupitia maneno aliyoniambia, sioni kama ataweza kubadilika. Naona uendelee na mambo yako, na najua huko mbele kuna mambo mengi tena mazuri, na utakuja kulifurahia penzi.
Asante sana Shem, nimekuelewa. Napitia kipindi kigumu ambacho nilitakiwa kufurahia. Maumivu ambayo nayahisi kwa sasa sio ya kawaida, ukizingatia kwamba ndugu yako nilimpenda sana. Mapenzi yetu yalifika mbali na hatua ambazo tulikuwa tunaelekea zilikuwa ni za ukingoni, ili kuweza kufika kwenye hatima ya penzi letu. Lakini mapenzi ambayo ndugu yako amenionyesha yatakuja kuwa funzo kwangu. Tajaribu kutafuta njia nzuri ya kuweza kukabiliana na hili. Sio rahisi kama ulivyosema, kwa sababu nilimpenda sana, ila tajaribu kumove on. Tajifunza jinsi ya kuishi kukabiliana na hili, na kama ulivyosema, bila shaka huko mbeleni ni pazuri na nitafurahi. Hivyo tajifunza kuwa jasiri kwenye hili, na acha hili penzi liniwe funzo. Kesho nitajua jinsi gani ya kupiga hatua.
Mi naona maamuzi aliyofanya sio sahihi, kuacha mwanaume kama wewe mwenye malengo ya kumfikisha mbali akaenda na mambo ya kipumbavu, afata mambo ya kipumbavu. Chenye naona wewe achana naye, endelea na mambo yako huko mbele, najua Mwenyezi Mungu atakujalia kila kitu kitakuwa sawa.
Maneno yako yananipa nguvu, yanifanya nijihisi kuwa jasiri zaidi. Ni kama unautibu moyo ambao ulivunjwa kwa maumivu makali, na sasa hivi naona kama kila kitu ni kawaida, na huko mbele mambo yatanyooka. Lakini pia nazidi tu kukushukuru kwa sababu muda mwingine najihisi kwamba nimerudi upya, nitalifanyia kazi.
Sawa Shemu, lakini tabasamu lako linaonyesha maumivu yenye uko nayo moyoni, ila wewe ni mwanaume, sijali, yote yatapita. Endelea kuwa jasiri.
Asante Sheikh, nimefurahi kwa maneno yako.
Sawa, mimi nakuacha sasa, mimi ndo naenda huko baadaye.
Sasa hizi
Karibu. Habari yako?
nzuri, afadhali hata nimekukuta.
Ndio. Mama yuko salama?
Ndiyo mzima. Fredi, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Hapo mwanzoni nilikuwa nakuchukia sana na nilikuwa naona kama vile unaingilia maisha yangu, ila nimekuja kugundua kama wewe ni mtu muhimu kwenye maisha yangu na ulikuwa unanitakia mema,
Asante sana kwa kusikia hilo, maana nilichokuwa nakifanya haikukuwa kwa ubaya, ilikuwa ni kwa sababu ya maendeleo yako wewe.
na mimi daima nitazidi kuwashukuru, maana hamkunitupa hata pale ambapo nilipokosea. Mlizidi kunishauri na kunionyesha njia sahihi, na mimi nitaongeza bidii kwenye masomo yangu ili nije kuwafurahisha.
Asante sana kwa hilo, na ukifocus sana na masomo yako, hata mama yako pia itamfurahisha. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukwambia, yule Tony sio mwanaume ambaye alikuwa anakustahili hata kidogo.
Na mimi pia nimegundua hilo, na ndio maana nimefuata ushauri wenu.
Asante sana kwa kuwa mtoto mwelevu. Alafu na mimi nilikuwa natoka kidogo, sijui kama tutaweza kuongozana njia.
Sawa, hakuna shida.
Shemu,
Naam, nzuri.
habari yako? Upo salama?
Kiasi tu.
Ah, nimefurahi kukuona.
Asante, hata mimi pia nimefurahi kukuona. Alafu Shemu, nikuulize, ila kama hutojali, kuna jambo lolote ambalo kakako ameweza kukwambia?
Hapana, hajaniambia chochote. Kwani kulikoni Shemu? Mbona kama vile unaonekana mnyonge mnyonge? Sijakuzoea hivyo.
Ndio, sipo sawa shemeji yangu, ila nina hofu sana kuhusu kakako, kwa sababu ananihisi mambo ambayo sio. Anahisi kwamba mimi naweza kuwa natoka nje ya ndoa, na ndio kitu ambacho kinanifanya mimi na wasiwasi mpaka sasa hivi.
Ah, Shemu, ukisema hivyo kwake ni kama vile unaweza kuwa unavuka mipaka, kwa sababu ninavyomjua yule ni mtu ambaye anayekuamini sana, na kwa mtu kama wewe nadhani si sahihi. Kwani kinachokupa wasiwasi sana wewe ni kitu gani?
Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu yule ni mume wangu na namjua fika. Anapokuwa sawa ni lazima nijue yupo sawa, na anapokuwa hayupo sawa ni lazima nijue hayo yote. Kwa hiyo mimi ni binadamu na ni lazima niwe na wasiwasi na mashaka.
Sasa Shemu, umesema wazi kwamba yule ni mumeo na wewe ni mkewe. Ha? Hata ikitokea leo una ujauzito itakuwa ni wake. Sasa mimi kinachonipa mashaka ni zaidi ya hicho ambacho kinachokupa mashaka. Wasiwasi wako umezidi. Kwani unanificha kitu gani? Kwani kuna kitu kama hicho?
Hakuna kitu kama hicho shemeji yangu, ila nimependa tu kujua kama kuna chochote ambacho aliweza kukwambia.
Mimi hajaniambia chochote wala sijakutana naye. Lakini kitu kimoja naweza nikakwambia Shemu, inabidi upunguze mashaka. Unapozidi kuwa na mashaka, yeye atakushuku zaidi. Shemu, jiamini, mimi nakuamini wewe huwezi kufanya kitu kama hicho. Sasa mashaka yako yakizidi, hata mimi mwenyewe nitaanza kukushuku Shemu wangu.
Hapana bwana shemeji yangu, hasa ukinishuku wewe unadhani nani mwingine anaweza kaniamini? Ni vile tu sisi ni binadamu, lazima tuwe na mashaka na hofu, ila nimekuelewa. Ila ningependa nikuombe kitu. Kama kuna chochote ambacho mtaongea na kakako, usikose kunifahamisha, maana ni muhimu sana.
Sawa, mimi nitafanya hivyo Shemu, hata usijali. Nakuamini ujue.
Asante.
Haya, tutazidi Shemu.
Aya, usikose kumsalimia Rosalinda.
Tutafanya hivyo. Mona, kwa kawaida binadamu siku zote huwa tunakosea, na katika kukosea kwetu kuna njia moja pekee ambayo inaweza kutufanya turekebishe yale ambayo tunakuwa tumeyatenda kwa kufahamu wala pasipo kufahamu. Na ndio maana leo hii nimekufuata wewe, na kuna ukweli ambao unahitaji kutoka kwako. Hivyo basi, ningeomba siku ya leo uwe muwazi kwangu.
Ndiyo, ukweli unamfanya mtu kuwa huru, lakini kama ni wakati sahihi. Na ndio maana watu wengi hutumia uongo kama silaha ya kujinasua kwenye mitego yao. Ila nakusikiliza.
Suzi ni shemeji yangu na huyo huyo Suzi ni rafiki yako, na sasa hivi kwenye ndoa yao kuna ugomvi, Na watu pekee ambao wanaweza wakasaidia ni mimi na wewe. Hivi ni lipi liliopo kati yao?
Lipi gani hilo mimi nisilolijua? Ndiyo najua kwamba wana ugomvi, lakini tambua kuwa hiyo ni ndoa. Hatupaswi kuingilia sana kiundani.
Sawa, mimi nimekuelewa, hatupashi kuingilia kila kitu, ila mbona ugomvi wao tu uko wazi? Na sasa hivi ugomvi hauwezi ukaisha kirahisi, kwa sababu sasa hivi Suzi ni mjamzito. Hilo je?
Suzi ni mjamzito ndio, na hilo ni jambo la kushangilia. Na kuhusu ugomvi wao utaisha tu muda si punde.
Ndiyo, una haki ya kusema hivyo, lakini kiini cha ule ujauzito kinaleta utata, na mimi najua kwamba wewe unajua. Sasa nifanye na mimi nijue.
Usichochee moto sehemu ambapo hakuna moto, na ukiona sehemu kunatoka moshi, basi jua chini kuna moto. Kwa hiyo mi nachokijua, Suzi ana ujauzito na huyo ujauzito ni wa mume wake.
Sahihi kabisa. Ukiona sehemu kunatoka moshi, basi ujue chini kuna moto. Sasa subiri huyo moto uje ukuwakie, ndio utajua ninachomaanisha. Yule ujauzito sio wa mume wa Suzi.
Ina maana
Mimi naondoka.
Moses, naomba niweke wazi na mimi nitakwambia ukweli. Ina maana mume wa Suzi kashajua kwamba huyo ujauzito sio wa kwake?
Jina la kwanza ambalo liko kichwani mwa mume wa Suzi ni la kwako wewe.
Moses, mimi nitakwambia ukweli, lakini hakikisha mimi natoka kwenye hili. Ni kweli huyo ujauzito sio wa Tambwe.
Huu mchezo nilijua toka zamani, lakini Tambwe yeye ndo ameshindwa kuniamini mimi, na hili sijui atalipokelea vipi. Nachotaka kuambia kwa sasa, kaa mbali na mke wa Tambwe ili mimi niweze kukusaidia kutoka kwenye huyu mtego.
Utakuwa unanisaidia sana kwenye hili, na nimejifunza funzo tosha kwenye maisha yangu.
Kuna baadhi ya watu wanaofanya makosa na kuwaingiza wenzao kwenye hayo makosa, ili watakapoadhibiwa waadhibiwe wote kwa pamoja. Kuwa makini na hili, nitakusaidia.
Karibu.
Nimekaribia za hapa
Nzuri, nashukuru Mungu.
eh? Salama kweli, usalama upo?
Ndio, kwa nini? Nimekwambia tupo salama na nipo salama.
Ah, kaka, hata uso wako unaonyesha kuwa haupo salama eh? Furaha hiyo ni ya kuigiza tu. Unawezaje kuniambia kuwa upo salama kwa vitimbo ambavyo mwanamke wako anavyokufanyia? Ni lini utaendelea kuwa punguani kwa huyo mwanamke wako?
Zamda, kwa nyakati hizi sihitaji mtu yeyote yule ambaye atakayejaribu kuingilia ndoa yangu. Hii ndoa ni ya kwangu, na hata nitakuwa punguani ni kwa sababu nampenda mke wangu. Sawa, nimekubali na nitakabiliana nalo hilo hilo.
Hey, haya yote niliyajua nikifika hapa ni lazima umtetee huyo mwanamke wako eh? Hivi kweli wewe ni yule kakangu ninayemfahamu au ndo huyu ambaye ameshalishwa limbwata? Hahitaji hata kunisikiliza. Mimi ni dada yako, inabidi unisikilize mimi, kwa sababu huyo mwanamke hana uchungu na wewe. Saizi ukihangaika ukiwa punguani tena vizuri vizuri, atakayeumia ni mimi, sio huyo mwanamke. Ni lini utaendelea kuwa na akili kama za hivyo? Kila kitu wewe umejiachia kwake. Kwa nini usisimami kama mwanaume, kaka yangu?
Inatosha sasa.
Unachotakiwa kukijua ya kwamba mimi ni kakako na lazima uliheshimu hilo. Kumbuka huyu ni mke wangu, na hayo maneno huwezi ukayazungumza uani kwangu. Hebu ngoja nikufahamishe kitu kimoja, sawa? Ikiwa nimeoa huyu hapa mke wangu ni kwa sababu nimempenda na kumchagua mwenyewe. Haijalishi limbwata wala haijalishi amenifanya punguani kiasi gani. Subiri ndoa yako, pale ambapo utampenda mme wako, halafu watu wakwambie kwamba wamekupa limbwata, halafu utaona linavyokuumiza na moyo wako.
Takuwa sijapewa limbwata kwa sababu takuwa sijaleta mtoto wa nje ya ndoa.